Zaidi ya bilioni 52 zimenufaisha wakazi wa mkoa wa Shinyanga kwenye upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, ikiwa ni jitihada za serikali kumtua ndoo mama kichwani. Akisoma taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mdeme wakati wa hafla ya kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wa miaka miwili madarakani.
Mkoa wa Shinyanga ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 52 na milioni 258 laki mbili na kumi na saba elfu na mia sita sabini na saba kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 45 ya maji, ambapo Kishapu kuna miradi 14, Kahama miradi 11 na Shinyanga miradi 20. Kwa mwaka wa fedha 2021/22 RUWASA mkoa wa Shinyanga ilipokea na kutumia shilingi bilioni 29 milioni 522 laki saba na sitini na sita elfu mia nane sitini na tatu kugharamia miradi 29 ya maji. Utoaji wa huduma za maji vijijini umefikia asilimia 64.4 sawa na watu 1,147,450 wanaopata huduma ya maji safi na salama.
Meneja wa RUWASA mkoani Shinyanga Mhandisi Julieti Payovela amesema zaidi ya miradi 30 imejengwa kunufaisha wakazi wa vijijini.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Julieti Payovela, ni meneja ya RUWASA mkoa wa Shinyanga. Katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa upande wa eneo la vijijini ambao linasimamiwa na wakala huu wa maji ya vijijini RUWASA, jumla ya miradi zaidi ya 30 imejengwa, lakini pia miradi hiyo ina thamani ya bilioni 29. Na sasa toka Mama Samia ameingia madarakani, asilimia ya upatikanaji wa maji katika maeneo haya ya vijijini kwa asilimia 60, lakini mpaka sasa hizi tunavyoongea ni asilimia 64.4. Kwa hiyo huduma ya maji imeendelea kuboreka maeneo ya vijijini na wananchi wanafurahia huduma, lakini pia kuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa chini ya wakala huu wa usambazaji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Kwa sasa miradi jumla yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 36 inaendelea kutekelezwa na miradi zaidi ya miradi 20 inaendelea kutekelezwa. Na tunatarajia miradi hiyo ikamilike na iongeze huduma zaidi ya asilimia 80.
Mbunge wa jimbo la Kishapu Boniphace Butondo amebainisha upatikanaji wa huduma ya maji jimboni kwake, huku mkufunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph tawi la Shinyanga ameeleza swala la ajira kwa vijana.
Tumeweza kusaini mikataba ya zaidi ya bilioni 2.4 ambayo tunakwenda kusambaza katika kata ya Masanga, kata ya Shagihilu, kata ya Ndoleleji na kata ya Mwamalasa. Kila Mtanzania hakuna aliamini kwamba sasa kata hizi zitaweza kupata maji, na wilaya ya Kishapu ni moja kati ya wilaya ambazo ni kame kabisa kabisa. Kwa hiyo umekuwa ni ukombozi, na mama sasa wanamuita mkombozi wa wilaya ya Kishapu. Ni hatua ambayo ni kubwa sana, kasi ambayo haijawahi kutokea kihistoria. 2025 hatuna mashaka kwamba mama anaenda kuzipata kura nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuliongoza jahazi la taifa letu.
Kwa majina naitwa Pili Sizia Makalanga, ni mkufunzi St. Joseph College Shinyanga Campus. Kwa upande wetu sisi vijana nimeona mafanikio na kuna namna tumenufaika haswa kwenye upande wa ajira. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata fursa ya ajira, lakini sasa hivi ukitoka huko nje ukiingia mitandaoni, hususan Ajira Portal, ajira zipo nyingi. Wazee wetu walikuwa wanakaa kwenye mabenchi wanakunywa kahawa, lakini sasa hivi ukienda Karogo wametengenezewa mazingira mazuri, viti vizuri na meza, wanapiga stori, wanakunywa kahawa zao kwa amani. Kwa mkoa wangu wa Shinyanga, hususan hapa Shinyanga mjini ninapoishi, miradi imefanyika na sasa inashughulikiwa airport, hapo ndo tutaringa zaidi.
Kutoka hapa ukumbi wa NSSF mkoani Shinyanga, ambapo maadhimisho ya miaka miwili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yamefanyika. Elias Gamaya, na hii ni Kalungwa TV.